Kwenye mafunzo yetu ya utengenezaji wa ramani kwa kutumia QGIS software, na kwenye tutorial hii tutajifunza namna ya kufanya installation ya QGIS kwenye Windows. Kwa kuanzia, kitu cha kwanza kabla hujafanya installation ni kuangalia operating system yako ama Windows unayoitumia wewe ni ya 32 bit ama 64 bit. Kwa hiyo kucheki hiyo lazima uende kwenye My Computer kwa watu wenye Windows 7 na kadhalika, lakini kwa Windows 8 na 10 kunakuwa na icon ya this PC, au unaweza ukaifuata kwenye start menu, lakini ya kwangu hii hapa kwenye desktop. Kwa hiyo nitaifuata this PC, nita right click then nita click properties. So ukija hapa utaona system type hii hapa ni 64 bit. Kwa ukishajua kompyuta yako ni ya 64 bit ama 32, ya kwangu mimi hapa ni 64 bit. Kwa baada ya kujua naweza kufunga, then baada ya hapo niende ni kwenye software yangu, itakuwa kwenye GIS training, alafu kwenye folder la training softwares, then nitaona QGIS 64 bits, nitaifungua hiyo hapo 64 bit. Naweza ku right click then nitachagua run as administrator. Window itataka confirmation ya hiyo software, nitamwambia yes kwamba nataka kufanya installation. Then baada ya hapo kinachoendelea hapa ni zile process za kawaida kama ambavyo una install software nyingine yoyote. Hapa nita click next, nita click I agree. Hapa atanionyesha wapi anaenda kufanya installation hiyo, nita click next. Hapa naweza nikaacha hiyo default kwamba mimi ninachotaka kuinstall ni QGIS. Nita click button ya install, itaanza kufanya installation ya software. Utaona hapa installation imeweza kukamilika, lakini installation hapa mimi nimejaribu kuiskip, lakini inatumia kama dakika 10 hivi. Kwa hiyo inabidi uwe mvumilivu, usubiri imalize, usifanye interruption yoyote wakati installation bado inaendelea. Kwa hiyo baada ya hapa nita click button ya finish. Sasa ukirudi unaweza kufunga hapa. Ukirudi huku utakuta installation hiyo imefanyika. Utaona imekuja na icon nyingine moja, lakini so far software inaonekana hapa ambayo ni QGIS desktop. Unaweza ukaifungua pia ukaona. Version ni 2.86 inafunguka. Yep. Hizi tips zinazokuja mwanzoni hapa ni kwa ajili ya kukusaidia kama utakuwa na kitu unahitaji kujua zaidi. Kwa hiyo unaweza ukasema next ukaona tips nyingine. It is QGIS or Quantum GIS hapa anakuambia.
Kwa hiyo utajifunza, lakini ukiona hizi tips ya umeshazoea software vizuri, unaweza ukatiki hapa kwenye "I have had enough tips, don't show this on startup anymore." Unaweka tiki hapa, basi inakuwa imejifunga. Kwa hiyo so far QGIS ndo installation hapo inakuwa imekamilika. Asante.